Moto uliozuka kwa mara nyingine katika shule ya St. Joseph Rutabo iliyopo Kamachumu wilayani Muleba umesababisha kifo cha mwanafunzi mmoja wa darasa la tano ambaye ameteketea kwa moto. Ikumbukwe kwamba moto huo ulianzia kwenye bweni la wavulana katika shule hiyo majira ya saa 9 usiku wa kuamkia hii leo. Na hii si mara ya kwanza, kwani kwa miezi miwili iliyopita bweni la wasichana katika shule hiyo liliteketea kwa moto na kusababisha mali za wanafunzi kuteketea. Mwenzetu Junior Mwemez amefika katika shule hiyo.
Miezi miwili iliyopita hapa katika shule ya St. Joseph iliyopo Kamachumu katika wilaya ya Muleba ilitokea tukio la bweni la wasichana kuteketea kwa moto, lakini alikusababisha madhara makubwa. Leo majira ya saa 9 usiku bweni jingine la wavulana limeteketea kwa moto na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja.
Amefariki mtoto mmoja na pia kuna mtoto mmoja alipata jeraha mguuni. Watoto wengine kama mlivyoona pale wako salama, wako na ile hofu, lakini tumeanza ushauri pamoja na wazazi kuwatuliza. Ni watoto wadogo wanahitaji utulivu mkubwa.
Mwezi miwili iliyopita iliungua bweni moja, lakini hakuna mtoto aliyekufa kwa sababu ilikuwa mchana. Na leo hii imetokea tatizo tena vile vile. Kwa hiyo tumekaa na mkuu wa shule hapa tuone namna ya kufanya, ni kwa nini mazingira haya yametokea.
Ni takriban masaa 5 tangu kutokea kwa tukio hili la moto ambalo limesababisha kifo cha mwanafunzi mmoja. Nalo jeshi la uokozi la zimamoto limefika hapa katika eneo la Rutabo, ambapo kaimu mkuu wa kitengo hiki cha zimamoto katika mkoa wa Kagera akaelezea changamoto iliyowakumba mpaka kuchelewa kufika katika eneo la tukio.
Tukio la moto limetokea majira ya saa 10 kasoro dakika 9. Ofisini kwangu tumepokea taarifa saa 1 kasorobo. Tumejitahidi kufika kwenye tukio, lakini pia tunamshukuru RPC kupitia wawakilishi wake walioko mawilayani wamefika mapema kwenye sehemu ya tukio na wameweza kusaidiana na wananchi kudhibiti tukio la moto ili lisije likateketeza mabweni kwa wingi zaidi.